Huyu mama akakuwa mimba, akazala mtoto. Baada ya kuzala mtoto, après ba quelques jours mtoto akakufa. Akakamata maiti akailalisha kwa ile kitanda ya profete. Hakulia. Sema amina. Hata nikwambie, usipakie mu distraction ya kulialia. Tabakiaka tu mkulia. Muda mwingine funga kamba muroho. Haleluya. Funga kamba muroho siri. Huyu mama akafunga roho akasema hapa nikalia. Baba bataniuliza biko yeye, nitawaambia mtoto alishakufa, batanicheka. Jifunze kuchunga siri. Na usikuwe mtu wa kulialia kwa kila mtu, na usikuwe mtu wa kuelezea kila mtu magumu yako. Sababu muda mwingine unaweza jiandika kwa nyumba ya kupanga bila kujua.
Amen.
Jifunze kufanya sambla. Hata mwisha kwazana na bwanako vitu haviko bie. Ukaona mgeni anakuya, mama unaanza unachangamuka, unaanza kucheka, asiwe venye mko hapo.
Ndio.
Akafunga voyage akakuta akaenda kule kwenye nabii. Ulizo ya kwanza alimuuliza, mimi nilibaombaka mtoto. Sinyi peke njo mlintabiriaka mtoto na mimi sitaki. Sasa na ule mtoto wenu alisha na mimi sitamzika, nishamtia kukitanda yenu, mkuye mkamate mtoto wenu. Mama. Biblia inatuambia Elisha akaenda akafufua mtoto. Baada ya kufufua mtoto akatabiria huyu mama, akamwambia mama, muda yenye inakuya ni muda ya njaa, na hii njaa hautaweza kuivumilia. Inabidi ufunge minyambio yako na watoto yako na bwanako na watu yote, mkimbie mwende kule kwa Filistini miaka ngapi? 7. Kule njo mtapata damaze, lakini huku moto itawaka. Njaa. Kitu cha kwanza nataka niongelee njaa. Katabiri juu ya njaa. Katika njaa kila mtu iko na njaa yake. Kuna mwingine iko na njala ya Bwana hapo. Na hiyo ni njala. Hayo tu njala ya bugali ndio njala. Mama mwingine iko hapa iko na njala ya bibi. Mama mwingine iko na njala ya kiatu. Mwingine iko na njala ya nguo. Kila mtu iko na njaa yake. Na njaa inaweza sababisha unafanya kitu kenye haungefanya kama maisha yako. Sema amina.
Amen.
Biblia inatuambia, inasema, na pia aliongea na huyu mwanamke. Sema maongezi.
Maongezi.
Kuna watu wanaishi lakini hawaongeaki. Uko ndani ya nyumba lakini hamuongeaki na bwana. Uko na wazazi kupiga tu masolo hivi ni problem. Maongezi, dialogue haikuwaki ndani ya kanisa. Dialogue. Kanisa haiwezi kuendelea kama watu hawaongeaki. Nyumba haiwezi kuendelea kama watu hawaongeaki. Hakuna kitu kinaweza fanyika kama maongezi haikuwaki. Sema amen.
Amen.
Yawezekana huko mwakwake na dialogue na watu wengi. Sasa tu unataka anza kuongea, oh basi. Inakuwa problem. Mungu akusaidie, akufungulie milango ya maongezi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna baraka zingine hautazipata kama hauongeake na watu mzuri. Hakuna siku Mungu atashusha pesa zitoke mbinguni zishuke hapa. Na acha nikudekuraje, kama unataka pesa usikuwe nafunga mafungo. Sema amen.
Mimi nataka voyage kisha mnifungie maombi. Itanibeba? Au nitaenda kulungo? Na vitu vya kuombea na vyenyewe viko vya kuombea. Sema amina. Sasa wewe unakuwa kijana, unaingia mu maombi, Baba nisaidie, nipatie mwanamke wa mzuri. Kila siku maombi, mwanamke wa mzuri. Utakuwa unamkulisha nini?
Amen.
Tafuta kazi. Sema amina. Tafuta
Kazi.
Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mpaka Mungu naye anajiuliza, huyu baraka nitazipitizia? Nitazipitizia wapi? Acha niseme hivi, majibu ya mahitaji yako ingine iko ndani ya mikono ya watu. Yawezekana uko nalia pesa, kuna watu wako na pesa hata hapa sasa hivi mwa kisomo, sababu kuna watu Mungu iko ananionyesha mifuko yao mko pesa, lakini ungeingia tu nao wangepiga hata sengi mile, unaenda unauza bunga na sambaza unajikulia, lakini sababu hauongeake na watu, nafika kiwango na lala njala na vaze iko na nini, iko na bunga juu hamuonge yake. Sema amina. Jifunze kuongea na wengine bwana. Wakati mwingine unataka kazi, lakini kuna mtu iko pembeni yako, alishamwambia atafute mtu wa kazi. Mejua hauongee yake naye, hautajua. Pakasemezana. Sali semezanaka naye akajua siri. Sema amina. Akajua siri. Na pia akaongea naye, akamwambia njaa yenye iko na kuya, hautaweza wewe tu kimbia. Acha nikwambie, silaha ya mwisho yenye mtu anatumikishaka ni miguu. Sema amina. Muda mwingine unaona vitu vinashindikana, ushachunga hekima vinakatala, tafutia ndani ya miguu, jua huyapiga Mungu majiwe. Kuna vita ingine kuishinda ni kukimbia. Na usibanye tu tutaoneshana, nakwambia mtatoshana meno. Unaona tu bwana anakuya iko sawa, alishafuta kubangi ya kwao, usifunge makale yote kumulango. Acha mlango wazi isukume tu. Sasa utaona vitu vinanginda. Unacheza mbele. Nanjo baone njo wanasemaka ekingula mikingwe tekamba. Tekamba balume. Unacheza mbele. Na kia tutaoneshana hapa, tutaona, nakwambia mtaoneshana kweli kweli. Sasa Moise aliona vitu vinachamuka akakimbia yake. Si kwamba alikuwa anakosa nguvu, alikuwa na nguvu, lakini aliangalia kuna watu wengine ukapigana nabo unawainua banakuwa mpaka munivo yako. Haiko kila masemi njo tajibia. Wewe unasikia oh fulani alikusema hivi, hey, bali naambia ulinisema njo vile njo Study ukasikia banakusema maake kwanza ukafika kumutu mwenye anakusemaka unadunda. C'est la vérité. C'est-à-dire bako na vyenye banakusemaka ako. Juu kuna mtu mwingine bakamwangalia hakuna kenye batamsema ako. C'est-à-dire uko wa valere ndio maana wanapata vya kukusema ako. Oh, unasikia mtu anaanza ukitike ule dada ule anakuwaka mbaraga. Anakuwaka mbaraga. Mtu anaweza fanya mbaraga yeye peke. Sisho anapataka bakumpenda. Sema amina. Mwisho anapataka bakumpenda. Basi atakuwa mbaraga na apataka bakumpenda. Kuna watu wengine ni bateknisie mkuchafula mashina ya wengine. Oh, ule anakuwaka mlevi, unamuuziaka hapo. Sema amina. Yule unamwachia Mungu. Mungu amshughulikie. Mambo ingine kuwa na izarau na iacha tu inapita. Siku zo peke zinafanya nini?
Siku zopeke zinasema. Huyu mama akatii unabii. Shida moja tuko nayo si batu ya kiroho. Tunapenda Mungu aseme, lakini vyote Mungu anasema hatubiti yake kwa matendo. Ile tu ndio problem. Me huyu mama aliposikia unabii akaitii, akafunga vitu, akaenda kuwa mkimbizi. Juu ya kukimbia njaa. Kuna mtu mwingine alikimbiaka ndani ya kitabu ya Rute sura 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ukashuka pale utakuta mtu mwingine alikimbiaka njaa, mume wake na nani? Na Naomi. Akakimbia njaa ye na bwana na watoto. Acha nikwambie, unaweza kimbia probleme, kumbe kwenye unaenda njo napata. Kuna mezali moja wanasema muda mwingine unaweza jikuta unaenda igama mvula mulaki.
Amen.
Unajua kuigama mvula mulaki? Wakakimbia kwenye yeye alikimbiaka juu ya unabii yenye walimpatiaka. Acha nikwambie, kama Mungu hayasema na wewe usifanye kitu, hata kama vitu vitachamka, hata kama vitu vitakuwa moto, wewe usikate tamaa, chunga Mungu aongee neno. Hatutembee kwa maneno ya watu, lakini tunatembea kwa neno la Mungu. Kama Mungu hajasema hatujabanduka, na Mungu akiongea, hata kama ni vitamu tunaviacha, sababu tunaishi juu ya neno
la Mungu.
Unawaza huyu mama aliachaka, anaacha nyumba, mashamba, kila kitu na watu yote ya kazi, hakuviachaka jutu jutu, me alitii neno la nani? Uliza mwenzako, na uko mtiifu kweli? Kuna watu hawako watiifu hapa. Wanaongea maneno naingia huku nachomoka huku. Sema amina.
Amen.
Me huyu mama katii. Na wakati alitii akaenda kukuwa mkimbizi mpetranje, akaishi kule miaka 7. Retour. Sema amina.
Amen.
Retour, kurudia yake. Sema amina.
Amen.
Ilikuwa problem. Anakuya tu luzima luzima kufika ku parcele yake, anakuta mlango iko wazi. Hodi, mwanachomoka mtu, we mama unaenda wapi na mizigo? Toka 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 toka. Anasema basi nende kwanza mshamba niangalie kama nitapata mla hata kandizi kenye nitakula. Kufika mshamba nakuta shamba watu wengine njo wako, kila kitu yake gouvernement ilishaka kikamata. Iko sasa hii gouvernement hii ilikuwa sasa gouvernement ya Mkongo. Sema amina.
Amen.
Gouvernement ishabeba. Huyu mama bakamfukuza. Kuna muda mwingine unafika vitu vinachamuka mpaka unaanza kunungunikia na Mungu mwenye alikuitaka. Unasema Mungu, si wewe njo linambiaka niolewe na aka kababa. Si wewe njo linambiaka, si wewe njo linambiaka. Sasa ona sasa. Anatafuta nabii hamuone. Anasema siwezi itika banikule shamba yangu, bakule kila kitu, na mie tu niko na nyamanza tu bure. Amen.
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 Sitaitika nikufe na njala, na Iko na kila kitu. Hapana. Israeli waliingia katika utumwa kwa sababu ya chakula. Na acha nikwambie, jaribu ya kwanza mu maisha ni mtu kukufa njala. Sema amen. Anjo bale benzetu bakule ngambo wanasemaka no kufa ni nzara, wagomba kufa ni ngoni. Eh? Umeba kuwe na fimbo kuliko kufa na nini? Jaribu ya kwanza, njala ikupike. Unaweza anza kuona mtu moya wanaanza toka mobade. Huyu mama akasema sitaitika. Akaenda ende ende mpaka kwa mfalme, anaenda kuomba haki yake, mashamba yake na nyumba yake. Ingekuwa wewe ungechungaka hekima. Kuna hekima ingine haisaidia kitu. Hakuitika. Sasa wakati iko naenda, Biblia inatuambia nasema mfalme iko napiga dialogue na Gehazi. Mfalme iko namuuliza Gehazi, nipatie ku histoire ya Elisha. Kama mimi nasikia kalifufuaka mtoto, eske ni ae, niambie tu. Yawezekana huko hapa historia yako haijulikane, historia ya jamaa yako haijulikane, lakini nataka nikwambie kuna muda itafika watu wataanza uliza historia yako, watu wataanza kuuliza ulizaliwaka wapi, watu wataanza kuuliza ulianziaka huduma wapi, watu wataanza kuuliza unasomeaka kanisa ya wapi, watu wataanza kuuliza historia. Kuna mtu Mungu atamfanya wa valeur.